Jina vile nimesema, kwa majina naitwa Engineer Kevin Otieno. Nashukuru Wakenya. Nashukuru Wakenya kunisikiza. Nataka niseme hivi, kuna mambo ambayo inaendelea Kenya saa hii, tunasikia kwa media na tunasikia kwa masimu, kutoka kwa hizi masimu yetu, kwa ma YouTube, tunasikia kwa Facebook. Hii mambo ya ODM wana demand post zingine kama speaker. Mi nataka niseme kama Engineer Kevin, ODM wakidemand post zingine kwa UDA, kwa serikali ya UDA Kenya Kwanza, hiyo nasema hawezi jua vile hao viongozi wetu wale wa juu, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Mheshimiwa William Ruto, hawezi jua vile walikuwa wamepanga kazi yao wakati walikuwa wameanza kuingia kwa hii broad based government. So mimi kama Engineer Kevin na support hiyo mswada ambayo inasemekana saa hii. Nasema hivyo kwa nini? William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga ni watu ambayo wanajuana. Na nasikia wananchi wengine wanasema ni mbaya, wale wa supporter wa Mheshimiwa spika wetu wa saa hii Moses Wetangula. Nasikia wale ODM kama sisi pia tunasema hivyo. But kuna mpango mzuri ambayo serikali inaongozwa na William Samoei na Raila Amolo Odinga. Ukisikia hiyo kitu imeanza kutoka, which means imepangwa tena, itakuwa mzuri vile unasikia, itakuwa mzuri sana hiyo mpango. Mimi na support Raila Amolo Odinga na William Ruto ile kitu ambayo wanafanya, na Otiende Amollo pia ni mtu ambaye amesoma na anajua sheria, anaweza endesha hiyo kazi ya spika mzuri sana. So mi naomba Wakenya, hiyo mswada, hiyo mambo imba ambayo inasemeka saa hii, mambo ya speaker kwa parliament, hiyo ni mambo mzuri. Wetangula si ati rumors Wetangula atakuwa impeached. Hatakuwa impeached. Kuna vile imepangwa. Wetangula ni kiongozi ya Kenya na itafanywa na amani na kufuatwa sheria. Na Wetangula atakuja kupewe post nyingine mzuri kuliko hii saa hii ambayo ako nayo. Wetangula ni saa hii ambayo ako saa hii, yeye nitakana ashinde mambo ya speaker. Wetangula ni kiongozi ambayo ni ya kitambo, napenda sera zake sana. Otiende Amollo ni upcoming ambayo ni mwanasiasa ambaye anajua sheria na anajua uongozi. Raila Amolo Odinga ni kiongozi ambaye ametoa Kenya kutoka kitambo. William Samoei Ruto pia. Hawa wakikaa chini kama viongozi wetu walielewana na tunakubali hiyo mambo yenu, tutasupport sisi kama wafuasi na tutakubali kile kitu ambacho mtasema, kama hiyo mambo ya speaker, hiyo tumekubali. Alafu nataka niongee mambo ingine tena ya hii mambo ingine tena ya hii ya what do you call it? I think is a
Ya
yeah
impeach Gachagua.
ya kuimpeach Gachagua. Good. Gachagua yeye wakati alianza, mimi nasemanga Gachagua yeye ndiye alijaribu. Gachagua si mtu ambaye anatakana kuwa kiongozi ya Kenya. Kwa nini nasema hivyo? Nasikia wengine wanaongea ati sisi sahii watu wananea siasa ya ukabila. No. Watu wa Central ni wale watu ambao ni wangwana na tunawaheshimu. Ni ile kiongozi ambayo mlitupea, ni ile kiongozi ambayo hawezi jali maslahi ya wananchi wa Kenya. So Gachagua yeye ndiye alianza kuharibu siasa yake ya Kenya. Gachagua wakati alianza kuongea siasa ya mambo ya shares, nakumbuka huko nyuma kuna mahali alienda akasema ati anapanga watu kwa line, anasema wewe sijui ulifanya nini, sijui mara wewe au kupiga sisi kura, wewe kaa kando, ati mfupa ikibaki ndio wale wa kupigia Ruto kura watakuja kukula. Wewe kama ni kiongozi ambaye unaitwa deputy president, nitakane usiseme kitu kama hiyo. Wewe ni deputy president ya Wakenya wote, si deputy president ya chama cha UDA ama Kenya Kwanza. Mtakano tetee Wakenya wote kutoka huko Nyanza mpaka Coast, kutoka Coast mpaka Kenya yote mpaka Western. So wewe kazi ilikushinda na tuliomba uimpeachiwe, wabunge wetu walikubali kusikiza sisi kama wananchi wa Kenya, wakapeleka mswada parliament kupitishia Mutuse. Mutuse alifanya kazi mzuri sana. Kitu ambayo nataka nigambie Gachagua, Gachagua, wewe wacha waste time yako. Wewe hata ungejiuzulu, umesimamisha kazi mingi ambayo serikali inataka kufanya na mambo ya deputy president. Saa hii ungekuwa uko nyumbani uongee mambo yako ya ukabila. Wewe ndio umejaribu kwanza, una waste time. Saa hii ungekuwa uko nyumbani unalea ile hizo chai zako ambayo walikuwa wanasema. So nataka tukwambie hivi, nataka niambie Wakenya, deputy president ambayo itapeleka watu mbele ni deputy ambaye anaitwa Kithure Kindiki, professor. Huyu ndio mtu ambayo ni kiongozi, atatoa watu from point A to point B. Kitu ya kwanza, Kindiki ni mtu ambaye hana ukabila. Kitu ya pili, Kindiki ambaye ameshafanya yote, Kindiki ana perform. Kitu ya tatu, Kindiki anajua ile maskini na ile ambaye si maskini. Kindiki kwanza, mtu ambaye hana, nataka kuongea kwa mambo ya kabila. Kindiki alikuwa CS wa Interior. I think kila mtu ameona kazi ya Kindiki. Kindiki amefanya kazi, angalia huko Turkana, huko Baringo, bandit imesumbua watu mpaka hakuna mtu ambaye alikuwa anakaa huko. Kindiki amejaribu, Kindiki amejaribu kazi yake yote. Hiyo kwanza inaweka Kindiki anakuwa mbele. So tunaomba Wakenya, haswa watu ambayo wanatoka Central, tumepewa nyinyi Kindiki ndio mtu ambaye ataweka watu wa Central na watu wa Kenya wote waende mbele na wafocus na kazi yao. So mambo ya Gachagua, nyinyi kama sisi wa Kenya tumesahau Gachagua. Mtu ambaye anataka impeach akuwe sworn in by this next week, tunataka Kindiki a sworn in kama deputy president. So hiyo mambo ya Gachagua sasa tumeongea sana mpaka hata tumechoka na mambo ya Gachagua. Gachagua aende nyumbani. Sasa hii hata koti nyinyi deal na hiyo case, lakini mnajua hatutaki mtu ambaye anaitwa Rigathi Gachagua. Tunataka Kithure Kindiki. Mimi naongea kama mfuasi wa ODM na tuko nyuma ya William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga. Na tuogopi kitu chochote kusema. Tutasema ukweli, Kenya ikienda sawa na ikienda mzuri. Rigathi Gachagua, wewe enda nyumbani. Mtu ambaye ataongoza Kenya mzuri na William Samoei Ruto ni Kithure Kindiki. I think hiyo mambo sisi kama Wakenya saa hii tutakane tukue na amani. Tuombe Mungu by next week Kindiki apishwe, tuendelee mbele na mtaona mabadiliko ambayo serikali itakuja kuleta. Kitu ya tatu nilikuwa nataka niseme hivi.
Hii mambo ya ilikuwa ya nini? Hii mambo ya kitu ya tatu